Sonye mara la pili,
Kazi nzuri mno ya Yacouba Songne, ametulia mno katika eneo la hatari, na unaweza ukasema kwamba Yanga walianza kwa kuwadharau Mwadui, lakini mara baada ya hapa kuona kwamba mambo yamekuwa magumu, ndo wamechangamka mwishoni kuweza kurejesha Yanga 2 Mwadui 2. Chacha Maginga.
2-2. Shughuli ni pevu kwelikweli, dakika zilizobaki ni sekunde kadhaa. Chukua kule Yanga, Faisal anakwenda, Faisal anapenyesha moja kwa Deus Kaseke. Deus sasa, Yanga wanachama dakika za mwisho kabisa. Chukua kule Mwamnyeto, Mwamnyeto anapenyesha, lakini Waziri Junior anachelewa. Cheza pale vizuri kabisa, Majid Kibonde peleka kule mbele kabisa kule kwake Devotus, Mwamnyeto anakataa, Mwamnyeto chukua kule Mwamnyeto anakataa, piga kule kwake Bakari Sonye, Sonye anakwenda, Sonye anapenyesha kule, Huwezi kuamini, hutaweza kuamini. Dakika 2 Yanga wanafanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pointi tatu muhimu. Mwadui amelala chini ya waamini. Bakari Sonye, Mukoko Tonombe. Ama kwa hakika Yanga watakata dakika 2 za mwisho, maajabu yatokea.
Maajabu ya dunia pia ameweza kama ameandikwa siku ya leo tarehe 20 uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, Yanga Afrika ukichangamka dakika za nyongeza na kuongoza bao 3-2. Kazi nzuri sana ya TK Master Tuisila Kisinda akinyumbulika akipiga chenga za kutosha, locomotive fenti nyingi sana kule kutoka kaskazini mashariki mwa uwanja wa Mkapa, akimchungulia vyema Waziri Junior na wenzake ambao walikuwa wamesoea kwenye eneo la hatari. Waziri Junior akiona vyema kabisa na akaweza kutia mpira kimiani kuandikia Yanga bao la tatu. Chacha Maginga, uwanja umechangamka mno, fataki zinawashwa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Wana Yanga mpaka sasa sidhani kama wanaamini ambacho wanakiona, aidha wanadhani wamelala, wanaota na Mwadui, na mpaka sasa unaona kila mchezaji ameshika kiuno. Chacha Maginga.
Ama kwa hakika mpira ni dakika 90.
Wakati huo shabiki anaingia uwanjani kuanikiza shabiki wa Yanga Afrika, bila shaka anaambia shangilieni, shangilia. Wakati huo wanamfuata watu wa usalama, napiga magoti, apiga magoti, wanakuja wamchukua watu wa usalama uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Shabiki mmoja akiwa amevalia jezi amini pensi ni rangi kama nyekundu fulani hivi, amevua shati, ananikiza, anafanya mikono kama anahamasisha hivi. Chacha Maginga.
Mpira hujaisha, mpira hujaisha. Yanga wanafanya maajabu, mabadiliko ya Waziri Junior, Tuisila Kisinda, ama kwa hakika ameweza kuisaidia Yanga. Yanga 3 Mwadui 2. Cheza kule Bakari Mwamnyeto, Mwamnyeto chukua tena vizuri kabisa Faisal Salum, Faisal anakwenda ule mpira, Faisal bado, Faisal cheza kule vizuri kabisa kule kwake Paul Godfrey, Paul sasa na Tuisila Kisinda, Tuisila cheza pale vizuri kabisa kwake katikati ya uwanja, cheza pale Tonombe Mukoko anamwachia huko Deus Kaseke, Deus, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mtanange huu, Yanga dhidi ya Mwadui. Mwadui wakicheza mpira mzuri kweli kweli, wakimiliki mpaka dakika ya 85, lakini wanasema kwamba mpira ni dakika 90. Maajabu aliyokuja kuonyeshwa dakika za mwisho kabisa yanaipatia Yanga ushindi na point 3 muhimu zaidi.
Mchezo mzuri mno Chacha Maginga, na nadhani unaweza kuwa ni mchezo wa historia kwa mashabiki ambao wameweza kufika uwanja Mkapa, na inaweza ikawa labda msimu mpaka huu unakwenda kukamilika. Wameshangilia sana sana siku hii ya leo kwa dakika kadhaa ambazo zimepita mpaka mchezo unakamilika. Lakini pia tuwapongeze Mwadui kwa mchezo mzuri sana, walijituma, walicheza kwa akili nyingi sana. Yanga pia walianza kwa kuwadharau Mwadui na Mwadui akatumia nafasi hiyo kuongoza kwa muda kadhaa 2-1. Pia Yanga Afrika, Nabi akausoma mchezo akamuingiza Yacouba Songne, akatoka kina Saido Ntibazonkiza, wakina Waziri Junior, akiwatoa kina Zawadi Mauya.
Na mwisho wa siku Yanga ikachangamka. Labda mchezo ulianza hivi kwa Mwadui kuongoza ili Nabi awajue wachezaji wake ni wachezaji gani ambao anaweza kumpa matokeo kwenye hali ngumu, na kweli yametimia. Chacha Maginga.
Asante sana, tushukuru sana kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kufuatilia udhamini wetu. Yanga wakishinda bao tatu, ama kwa hakika tunaweza kusema mpira ni dakika 90, Mwadui wanastahili kongole kubwa zaidi, wakiweza kujipanga zaidi. Nadhani inaweza kawaja kuwa ni timu moja kati ya timu bora kabisa. Shukrani sana kwa wale wote ambao tumeweza kushirikiana vizuri kabisa katika kuweza kuletea matangazo haya. Joseph Masanja katika upande wa Obi Van Kulwa Mahombarage.